Unajua kuna vitu vingine tunavichukulia utani, tunavichukulia poa, lakini mimi wakati mwingine huwa najiuliza, tangu tupate umri wa kupiga kura, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapiga kura. Sina uhakika wa umri wako, lakini mimi marais wote nimewapigia kura. Mzee Nyerere nimempigia kura, Mzee Mwinyi nimempigia kura, Kaka Mkapa nimempigia kura, Kaka Jakaya nimempigia kura, mshikaji wangu John Pombe nimempigia kura, nasubiri kumpigia kura Mama Samia. Wote nilikuwa nawapigia kura, hakuna hata mmoja alikuwa rafiki yangu isipokuwa Magufuli, lakini mzee kamtaka hayupo. Hapa na bahati siku nakwenda kumpigia kura Magufuli, mshikaji wangu, nikasema nchi hii nimeishi kweli kiasi cha kutosha. Walau nikapata mmoja katika wale nilikuwa nawapigia kura alikuwa mshikaji wangu. Sasa mzee uko juu, sijui na shughuli nyingi. Unaweza kukuta Magufuli yuko kule imeanzishwa idara mpya wa malaika wa majipu, unaweza kukuta ndio malaika wa majipu. Kwa hiyo unajua mambo haya sio vizuri kufanyia mzaha, kweli au si kweli? Marafiki wana msaada sana kuliko maadui. Mwenyekiti, wewe utakuwa shahidi yangu mwenyewe, mtayarishaji wa kipindi Mama Samia anapofanya mambo yake, sijui anafanya saa ngapi, ila mtangazaji wake ukisikia Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kidogo kwenye baraza la mawaziri. Sasa kama wewe ni mkuu wa mkoa unatia maji, tia maji, maana unajua akitoka pale anakuja kwa wakuu wa mikoa. Lakini nachopendea mawaziri wanapotangaziwa inakuwa saa kama hizi, hata ofisini kishafika. Wakuu wa mikoa ikitangazwa inatangazwa kati ya saa 9 usiku na saa 11 kasorobo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya huwa hatujui. Inawezekana dereva wa mkoa wa Rukwa ananichukia kweli, lakini afanyeje sasa? Sasa unakuta yeye saa 9 usiku alikuwa hajalala, mimi mkuu wa mkoa nimelala, akasikia kwamba mama kishaniondoa. Sasa yeye ana furaha kweli. Mimi silimaliza kumshukuru Mama Samia kwa kuniteua kuwa mkoa. Sasa yeye naye dereva anashukuru Mama Samia kwa kumuondolea janga. Alafu saa nyingine amechelewa.